Yanga, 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 nakuita mara tatu, narudia tena, Yanga, Yanga, Yanga. Mashabiki wa wananchi mliomba sana na kuitaka Mamelodi Sundowns, hatimaye vilio vyenu vimesikika. Kafu wamelitendea kazi swala lenu. Leo hii Machi 12 mmekutana na wababe wenu mliokuwa mkiwahitaji. Wewe mwananchi, najua fika ulikuwa unahitaji kutokana na ubora wa kikosi chako. Sasa ndoto yako imetimia. Yanga Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hawa ni wababe kutoka South Africa wakikutana na wababe kutoka Tanzania. Young Africans kwa mara ya kwanza wanakuja kukutana baada ya mlongo wa miaka kadhaa, wanakuja tena kukutana ikiwa ni baada ya ubora wa vikosi vyao. Wewe kama mwananchi, huu sio muda wa kuogopa tena, huu ni muda wa kusimama imara kama ilivyokuwa kwa CR Belouizdad. Mwananchi ulikuja kwa Mkapa na kujaza uwanja kwa kuamini mechi ya mwisho ndio mechi ya maamuzi. Hii leo unakuja kukutana na Mamelodi Sundowns kama ilivyo kwa klabu Africain, ulitoa naye sare nyumbani ukahisi umekata tamaa, lakini bado mafundi na wachezaji wakasema bado. Hii ndiyo maana halisi haiishi mpaka iishe, wakati yao dhidi ya klabu Africain na kupata ushindi katika ardhi ya Waarabu ugenini. Hii ikaenda kuandikwa historia ya kutoka hatua ya awali na kwenda hatua nyingine. Young Africans na kuita tena wewe mwananchi, sikiliza ujumbe kutoka kwa Injinia Hersi Said. Huyu kama rais wa timu yako anaonyesha nia na uwazi kabisa kwamba yuko tayari kwenda kupigana na mtu yeyote atakayekuja mbele.
Assalamu alaikum. Ramadhan Karim. Nichukue fursa hii kuwajulisha wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, klabu yetu imepangiwa hatua ya robo fainali kukutana na mpinzani kutoka South Africa, Mamelodi Sundowns. Kwa hakika Mamelodi Sundowns ni moja katika timu kubwa barani Afrika zikifanya vizuri. Tunaona zinachukua ubingwa wa ligi kuu ya PSL kwa miaka kadhaa mfululizo, lakini ndio mabingwa pekee wa mashindano mapya ya AFL barani Afrika. Mmoja katika tough opponent ni Mamelodi Sundowns na anakutana na klabu ya Young Africans. Sisi kama viongozi, technical staff na wachezaji tumeshuhudia draw hii, na baada ya hapo tunataka tutoe kauli kwa wanachama wetu, tambue ya kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo utakaopangwa kati ya tarehe 29 mpaka 31 mwezi huu, mchezo wa kwanza utakaofanyika Benjamin Mkapa. Kwetu sisi kama klabu ya Young Africans ni historia kuwa katika hatua ya robo fainali na kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali. Tunahitaji sana ushiriki wa wanachama na wapenzi wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao katika mchezo wa nyumbani utakaoanzia hapo. Mchezo huo unaweza kuwa ni sehemu mojawapo ya kuandika historia ya klabu yetu katika hatua zinazoendelea za nusu fainali, fainali na kuchukua ubingwa insha Allah, panapo majaliwa. Niwaalike wote tukutane kwa pamoja Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo huo wa robo fainali ya kwanza ambao utaweza kuleta picha halisi ya hatua zinazofuata. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.
Na ubora wa kikosi chako ulichokuwa nacho. Hiki ndicho kiburi kinachokupa uimara. Ziba masikio, weka pamba mwananchi, unakwenda kufuzu hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali. Huu ni wakati wako. Huu sio wakati wa kusimama na kuwasikiliza watu wengine. Huu sio wakati wa kusimama na kumsikiliza mpinzani. Wewe mwananchi unatakiwa kusimama na kwenda kuishabikia timu yako. Unatakiwa kuiamini timu yako kama ulivyokuiamini katika hatua ya makundi na kuja hatua ya robo fainali. Unakwenda kwa mara nyingine tena. Nisikilize mimi mwananchi, maneno yao fika yanaonyesha pia kwamba wao pia wanaogopa kwa sababu ya ubora wao, bali wanaogopa kwa sababu ya ubora uliokuwa nao na tishio uliokuwa nalo. Umetoka hatua ya robo fainali kuja nusu fainali katika shirikisho, fainali kuja mpaka fainali. Pia katika fainali ulikuja kushinda mechi yako ya ugenini dhidi ya USM Alger. Isingekuwa sheria za Afrika za bao la ugenini, basi tunaweza kusema shilingi ingesimama na kwenda kuamuliwa mechi kwa mikwaju ya penalti. Lakini leo hii unakuja tena katika klabu bingwa, unatoka katika hatua ya makundi unakuja katika hatua ya robo fainali. Pia wao wamekuwa wana mashaka juu yako wewe mwananchi, wewe mwananchi, nakuita tena wewe mwananchi, simama, simama tena. Huu ni uimara wa kikosi chako, unakiamini kwa sababu una Max Nzengeli, una Aziz Ki, una Mudathir Yahya Bas, una Khalid Aucho. Huyu ni dokta wa football. Wao hawana namba sita kama yako. Wewe ni wa kujivunia.